Wakati huo huo, waandishi kadhaa wa habari walijeruhiwa katika msako wa uvutaji shisha na mamlaka ya kitaifa ya kupambana na mihadarati nchini, yani NACADA. NACADA walikuwa wakiendeleza msako huo Ijumaa usiku ambapo zaidi ya watu 21 walitiwa mbaroni. Daniel Kariuki ana taarifa zaidi.
Ijumaa usiku katika eneo la burudani la Kettle House Bar and Grill, Lavington, Nairobi, tamthilia ilitokea ikiwa mamlaka ya kitaifa inayopinga matumizi ya dawa za kulevya NACADA, msako wa wavutaji shisha. Baada ya uvutaji shisha kuharamishwa nchini, NACADA imekuwa ikifanya misako maeneo tofauti, lakini wakati huu vurugu zikifanyika. Wakati wa mvutano huo, dereva wa NACADA, askari polisi watatu na waandishi wa habari waliripotiwa kupata majeraha. Miongoni mwa majeruhi ni pamoja na mpiga picha wa Standard Boniface Okendo, Jane Kibira wa KBC, wa runinga ya Citizen Lawrence Tikolo na Boniface Bogita wa Nation Media na wengineo. Watu zaidi ya 21 hata hivyo wamekamatwa na kwa sasa wanazuiliwa wakisubiri kufikishwa mahakamani.
Some few officers were actually injured in the process, and we managed to identify those attackers or the assaults, the ones who were assaulting the officers. They are in our custody to face the charges of assaulting officers while on duty. Some of them have been injured, and if I advise they are going to record statements to the station we are going to, so that the correct charges will be preferred against those involved.
NACADA imekashifu shambulio la Ijumaa kwa waandishi wa habari na kusema mwandishi wa habari na askari polisi wameagizwa kisheria kufanya kazi zao wakati wa msako huo na walioshambulia watakumbwa na shitaka za uhalifu.